Ah, asante. Habari zao?
Salama tu, vipi kutoka?
Ah, tunamshukuru Mungu. Ila huko nilipotoka sio poa. Kazi leo kuna michosho mingi sana. Kuna mfanyakazi wetu mmoja akafanya kazi za ajabu pale, kaleta mambo tofauti. Yaani aisee, laiti kama nisingekuwepo mimi. Oh. Bwana bosi angemfukuza kazi yule.
Pole, lakini natarajia siku yako ingeweza kuisha vizuri kwa maana nilikuwa nakuombea pia.
Asante sana. Alafu vipi wewe? Naona tangu uje humu ndani, tangu siku ya kwanza sijakuona kuja kuenda kusiti hizo nywele zako. Ziko hivyo hivyo. Shida ni nini?
Hamna kaka, mimi nishazoea kukaa hivi. Kwa hiyo naona tu kawaida.
No, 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 no. Usiseme hamna. Tatizo naogopa kuniambia. Unajua mwanzoni nilikwambia kabisa kuwa jisikie kuwa huru. Yaani jisikie free yani. Hapa ni nyumbani kwako, nishakukaribisha, sawa? Kwa hiyo chochote ambacho kinachokusibu wewe inabidi uniambie mimi. Alafu mimi nitalihandle jambo lako. Nimekubali kila kitu juu yako, nitagharamia. Sio vizuri. Kwa hiyo kesho asubuhi nitakuachia hela uende ukaseti zile ukazitengeneze vizuri. Nataka uvutie na upendeze. Na usipende sana kuvaa madera. Pia nitakuletea nguo nzuri uvae ili uonekane na wewe mtu katika watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama mimi sio mtu kweli?
Ah, sijamaanisha hivyo. Yaani umekaa kinyonge waya. Sijamaanisha hivyo kama wewe sio mtu. Okay?
Sawa. Asante.
Ah. Basi nikoche mziki, sio?
Lakini samahani kaka, kabla hujaondoka, kuna mgeni alikuja hapa. Ila sijajua ni nani.
Wa kike wa kiume?
Kaka bwana. Wa kike.
Okay. Mweusi au mweupe?
Mweupe.
Mm. Ah. Sawa, achana nayo, achana nayo kwa sababu mara nyingi hakuna watu ambao waje kunitembelea hapa kwangu. Nahisi nishamfahamu, basi achana nayo. Wasikutie sana mawazo, sawa?
Ila kaka, ningependa kumfahamu kupitia wewe kwa sababu alionekana mwenye hasira baada ya kuniona mimi.
Yaani yeye alikuwa na wasiwasi juu yako? Ah. Unajua nini mdogo wangu? Kuna vitu vingine viache kama vilivyo. Sio kila kitu inabidi upase kujua. Ah, kwa sababu tunaepusha kuumiza moyo mahala pake. Hem, tu relax. Sawa? Kwa wageni wote ambao wanakuja, wana kama mtu wa kujibu fyongo, vibaya, dharau, mpoteze tu. Haina shida, okay?
Sawa.
Mimi hapa ndo kwangu, mimi ndo mwenye mjengo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yote zaidi ya mimi. Okay? Enjoy your day. Ah, hii day au night?
Kaka bwana, nice.
Oh, basi enjoy your night. Ah, bye.
Asante.
Nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi nilikumiss pia.
Ah, bora tu ulivyokuja, maana huko ndani patachangamka, maana pametulia sana.
Kweli?
Ya, kuna muda mwingine unakaa hapo na stress, unakosa hata mtu wa kuongea naye. Bora hata ulivyokuja nitakuwa na amani kidogo.
Nimefika wifi yangu, sijali.
Haya, karibu. Nipe begi nikupokee.
Mdogo wangu huyo.
Eh, kaka.
Vipi? Safari?
Salama, sijui.
Sisi tuko poa.
Afadhali kaka nimekukuta tuzungumze.
Ah, unataka kuzungumza na mimi?
Yeah.
Okay. Nakusikiliza mdogo wangu. Una jambo gani jipya unataka kuniambia?
Mimi niko bored sana leo kaka.
Ndio umefika nyumbani. Kwani upo bored mdogo wangu?
Mimi nimetoka zangu chuo, nimepitia kwa Boni. Nitoka nimfanyie surprise. Nimemkuta mwanamke.
Feti. Unajua Boni ni mwanaume wako. Alafu anakupenda sana. Mara nyingi nikikaaga naye tukizungumza kuhusu masuala yako, anasema ni kama bahati yeye kukutana na wewe katika maisha yake. Anipa taarifa ya yule mwanamke. Ananiambia kuwa ni binti ambaye kukutana naye kaweza kumsaidia.
Hivyo basi ondoa mashaka kabisa, kuwa na amani. Boni ni wako na hawezi akakuchiti kabisa. Alafu kwa nini umetoka chuo bila taarifa?
Mimi niliona kule chuo sielewi. Nikaamua kuomba ruhusa nirudi nyumbani. Hata hivyo nilikuwa nimewamisi sana.
Okay, sawa. Karibu nyumbani.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha.
Za saizi dada.
Salama, vipi hali?
Salama tu. Samahani dada yangu. Naomba unisaidie kazi.
Mdogo wangu, kazi ya mantilie utaziweza kweli?
Ndio dada yangu, mimi naweza. Na hata hivyo sioni kama kuna kazi ngumu.
Maana hapa kuna kazi ya kupika, kuosha vyombo, kuhudumia wateja na kuna vitu vingine tena tunatakiwa tusaidizane.
Ni sawa dada yangu, mimi nitajitahidi kufanya hizo kazi ili mradi uweze kunipatia kiasi chochote cha pesa. Kwa maana sina makazi dada yangu, tafadhali nakuomba.
Haya mdogo wangu, kama unaweza, karibu oshe vyombo hapa, mimi nikaendelea na wateja wengine humu ndani.
Sawa dada, asante.
Huyu binti kaenda wapi? Na mbona hajaniaga? Kwani nimekosea kitu gani? Au Feti amekuja tena hapa na kumtishia? Ila hapana, kwa maana alishalizungumza naye. Mimi najua kapitia wapi. Nifanyaje sasa? Okay, acha nitulie kwanza.
Dada, samahani dada yangu.
Samahani ya nini? Kwa sijakulipa hela yako.
Hapana dada, sio hivyo. Lakini dada yangu, nilikuwa naomba unisaidie makazi. Kwa maana mimi nafanya kazi hapa ila sina sehemu pa kuishi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi naishi na rafiki yangu. Je, unaweza kuishi na watu wawili mle ndani?
Ndio dada yangu, kikubwa nimepata sehemu ya kuishi. Mimi nitaishi hivyo hivyo mnavyoishi na nyie.
Sawa, kwani sasa hivi kuna kazi au?
Nishamaliza.
Basi kama huna kazi tuondoke. Maana nawahi sehemu.
Sawa. Sawa dada, asante. Naomba dakika moja.
Sawa.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa jambo moja nataka unisaidie. Na nimekaa chini nimefikiria, nimewaza, nikaona hapana, lazima nikushirikishe ili upate kunisaidia endapo kama utakuwa na uwezo wa kunisaidia. Nilikuwa na mgeni hapa anaitwa Sada. Sidhani kama nilimeshakwambia au la.
Nafahamu.
Ni wewe Sada. Sijakaa naye hata kwa muda mrefu, huwezi amini. Sada ameondoka katika macho yangu bila hata kuniaga. Yaani sijamfanya kosa lolote yule binti. Nashangaa tu hayupo.
Boni. Unajua ni mtu mzima alafu una akili timamu. Sada uko unaishi naye hapa. Kaweza kuondoka bila taarifa. Ina maana muda wote ulikuwa unakaa naye hapa hukuweza kumnunulia hata simu au mawasiliano.
Kaka, nilikuwa mbioni katika hilo maswala. Kwanza nilianza kumnunulia mawigi, aende saluni, nilianza kumpanga hivi. Na vile vile nilianza kumnunulia na nguo nguo. Hauwezi amini kaka. Hata hizo nguo na hizo mawigi yote kaacha chumbani. Hajachukua hata kitu kimoja. Kaondoka kama alivyo. Si nimemkosea nini yule binti jamani?
Unajua Boni unafanya upumbavu sana. Wewe ni ujinga sana uliofanya. Mimi nakwambia. Hivi alivyoondoka hapa akienda kwa Sada zidi kupata matatizo. Wakati wewe ndio uko, yaani una sababu kubwa ya kuweza kumsaidia. Eh?
Sikia ndugu yangu. Mimi nimekuita hapa ili unisaidie mawazo jinsi gani ya kumpata.
Tushirikiane mimi na wewe kumtafuta Sada kokote alipo.
Umeniita hapa tusaidiane mawazo. Tunampataje Sada? Na simu hana. Au unataka tuanze kuzunguka zunguka mtaani kama machizi? Au tukatoe taarifa msikitini? Eh? Mboni, acha uchizi. Kwa namna mwingine fanya vitu kwa kufikiria kwa. Usikurupuke tu moja mbili tatu mara twende tusaidiane tumtafute, no. Okay, tukaanza kumtafuta. What next sasa?
Hasa ukisema hauwezi kumtafuta sasa ina maana gani? Eh? Kikubwa wewe kunisaidia mimi. Yaani tangu uzaliwe hata siku moja haujawahi kunisupport jambo langu lolote lile. Kwa nini babu unakuwa hivyo? Eh? Kwa nini mimi na wewe tumekosana wapi? Yaani si uko vipi wewe ndugu yangu?
Nisikilize nikwambie.
Ah.
Jambo la kumtafuta Sada hivi kwa kutembea utalifanya wewe mwenyewe. Mimi siwezi kupoteza muda wangu na kuanza kuzunguka mtaani na kumtafuta Sada. Sio, unaelewa? Yaani kitu hicho hakiwezekani bro. Tunisamehe kwa. Na ningejua kama umenitia kuja kuniambia upumbavu kama huu, nikajua Sada yupo kumbe kaondoka. Trust me. Isijirudie tena. Tafadhali.
Oh, show me the
Kwa nini unaondoka?
Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Hadi mimi kuna muda natamani kabisa kutoka na wewe. Lakini sasa hivi na imani kuna mambo hayajakaa sawa. Si unajua nasimamia ujenzi. Na ujenzi ukishakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani kaka na wewe. Tangu umeanza kujenga hiyo nyumba, sijui hata inaisha lini, sijui ndo tutatoka au la.
Mdogo wangu, mimi mwenyewe kuna muda natamani kabisa kutoka na wewe. Ila kwa sasa hivi kuna mambo mengi sana amenibana. Ila nikipata nafasi tutatoka. Si unajua nasimamia fundi kule. Mafundi wenyewe unayajua. Ukikaa tu kidogo unaweza ukaiba hata simenti.
Naona umekaa na mdogo wako.
Si unajua yupo na kaka yake tena. Kuna muda ana miss kucheka cheka na mimi, kwa lazima nimfurahishe.
Damu. Naomba hela niende shopping.
Eh?
Naomba hela niende shopping.
Naila. Hivi samahani kama nitakuwa nakosea. Ah, unadhani yeye mimi hela ni chuma? Hakuna kashimo unaenda kuzichimba na kuja na kupa. Oi, haipiti wiki. Brownie, naomba hela niende shopping. Haipiti wiki. Brownie, naomba hela niende shopping. Sio jambo zuri bwana. Wanawake wenzio hawaishi hivyo. Mesha kuzoea ni mwanamke yule wa nywele tano, nywele tatu. Yaani uchague msuko wa kusuka. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu kidogo katujalia riziki kidogo, kila muda unataka tucheze pesa. Eh? Hebu heshimu basi hata kidogo tulichokuwa nacho mpenzi.
Ina maana bro unakwenda shopping hela naenda kuchezea?
Ndio. Mimi nakupa pesa unaenda kuchezea. Kwa sababu muonekano wako bado mzuri, sana kukupa pesa ya nini? Mimi sina hela kukupa.
Kaka, kwani kuna shida gani? Mimi sijaona haja ya kumnyima hiyo pesa. Ungempa tu aende.
Nisikilize nikwambie na usinichanganye. Kama una hela mpe wewe. Mimi sina hela, pumbavu.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola.
Karibu.
Wewe tena. Mbona mtoto kama mwanga? Umeona saluni haitoshi kunimwagia maji na huku tena umenifuata. Mbona unachekesha sana wewe? Yaani ulivyokaa kaa unatiatia huruma tu, lakini vitu unavyofanya vya ajabu ajabu tu. Sijui naloa kwa ajili ya kuoni.
Hapana madam, mimi nafanya kazi hapa. Kwa hiyo tafadhali naomba nikuhudumie uondoke.
Nani ahudumiwa na wewe? Ushanikera tayari, siwezi kuhudumiwa na karagosi kama wewe.
Vipi yule binti unamfahamu?
Ndiyo madam, samahani kwa kuwa sikukupa taarifa. Alikuwa ni mwajiriwa wangu, lakini aliweza kunifukuza kazi.
Sasa kwa nini anakuja kuleta kelele kwenye ofisi za watu?
Naomba unisamehe mimi.
Basi sawa, wewe endelea na kazi.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa.
Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola.
Karibu.
Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola. Mola.
Wow. Yeah. Pretty girl. Hi baby.
Nani bebe wako?
Ah, acha kunitoa knockout bwana.
Alafu wewe, kakaangu alishakukataza mambo yako kuniita mimi mchumba wako.
Sasa mambo ya kakako na mimi hapa naingiliana vipi? Hmm?
Hey. Romi.
Oh, Brown. Ah, bwana mdogo wako anakuja unashinda kuniambia shemeji. Mambo gani haya? Au hutaki niwe shemeji? Nitotoe.
Romi. Unapokuja hapa njoo na masuala ya kazi. Tabia ya kumtania tania mdogo wako naomba ife leo.
Ah, Brown. Never mind bro. Unajua kabisa mdogo wako sijaanza kumtania leo. This is joking. Tokea yuko mdogo. Tuachane na hayo. Niko na bad news. Mwanasheria anaumwa sana. Tena sana sana. Kwa hiyo hatutaweza kufanya mkutano, labda kwa wakati mwingine.
Unajua siku zote wanasema kuumwa ni ibada. Hatuwezi tukamforce tukaonana naye kwa sababu sasa yuko katika maradhi. Lakini nachofia muda unazidi kwenda. Hivyo basi akikaa sawa, fanya juu chini, tuwahi kuonana naye kwa wakati.
Basi sawa, haina noma. Vipi? Swala letu la site liko pale pale au bado you are not okay?
Nipo sawa, tunaweza tukaenda.
Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola.
Vipi mdogo wangu, mbona umekaa hapa unaonekana una huzuni?
Hapana dada, mi siko sawa, najisikia vibaya.
Sasa kwa nini hukuniambia tokea asubuhi?
Nilihofia kukuachia majukumu hapa peke yako.
Hapana, ulipaswa kusema.
Naomba nisamehe kwa hilo dada.
Basi sawa, wewe toka hapa, nenda kajiandae, uende nyumbani ukapumzike.
Sawa dada, asante.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola. Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola. Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi.
Itakuwaje? Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord, show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola, Mola, yeah. Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola,